Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, nikisema Diamond Platnumz ni kama upepo wa kisulisuli. Sijui kama mtakuwa mnanielewa vizuri, cause kuna baadhi ya watu hawafahamu vizuri upepo wa kisulisuli, ila wanasikia tu, au kwa sababu ile clip imetembea sana mitandaoni, basi na wao wanakopi tu ilo neno la upepo wa kisulisuli. E bane, Diamond Platnumz naona ni kama upepo wa kisulisuli. Kwa mujibu wa mama yetu Mama Rwakatare, anadai kwamba upepo wa kisulisuli ni upepo wa kimbunga ambao ukija, yani ukipiga mahali unabeba chochote kile ambacho kinapatikana eneo hilo. Ndo kama Diamond Platnumz. Unaambiwa mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kuna baadhi ya watu wanamchukia sana huyu jamaa, lakini haki yake inabidi tumpe. E bane, mimi mwenyewe pia na utaalamu wangu wote wa mambo na umbea wangu wote wa mambo, na sometimes huwa namkandia sana huyu jamaa, lakini ukweli na ujua kwamba amefanya makubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Tanzania hii hakuna msanii ambaye amekaa miaka 10 mfululizo kwenye game bila kushuka, yani yeye kila siku yuko pale pale. Kuna wasanii wengi sana walikuja nyuma wakavuma, lakini walikuwa wanavuma kwa miaka 5, akienda sana miaka 5, miaka 2, 3, then wanapotea. Lakini Diamond Platnumz miaka 10 mfululizo kwenye game bila kupotea, sio mchezo. Alitoka rasmi ilikuwa mwaka 2009 baada ya kuachia ngoma yake ya Kamwambie, mpaka leo hii mwaka 2019 anaendelea kuwasha moto, na kila ngoma ambayo anaitoa basi inakuwa ni more than hits. Bana, inakuwa haishikiki, haikamatiki, inakuwa haishindanishwi all over in Africa, sio tu East Africa wala sio tu hapa nchini Tanzania. So hatuna budi kumpongeza nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz. That's why nikasema kwamba ujamaa ni kama upepo wa kisulisuli, ukipiga mahali basi jua kabisa kila kitu kinahama. Safari ya kupeleka muziki wetu hapa East Africa kwenda international ilianza kufanywa na watu kama kina Jose Chameleone, japo hawakufika kihivyo, watu kama kina AY na ndugu zangu wa kule nchini Kenya, lakini Diamond Platnumz alikuja kudhihirisha, alikuja kuonyesha kwamba mziki wetu hapa East Africa unapendwa na unaweza kupendwa na watu wote duniani kote. Na kama unakumbuka ilikuwa ni mwaka 2013, ilikuwa ni Septemba 2, Diamond Platnumz akaachia ngoma yake ya Number 1, Joma Number 1, na ikafanya vizuri sana, sio tu East Africa, ilikuwa ni bara zima la Afrika. Jamaa akaona design fulani kama mbona haijafika hivi anapopataka. Nakumbuka ilikuwa ni Januari 6 mwaka 2014 akaachia remix, inaizungumzia Number 1 remix, na ikafanya vizuri sana all over in Africa. Alimshirikisha mtu mzima Davido, wakati huo alikuwa wa moto, alikuwa ameachia ngoma yake ya Skelewu. So ujamaa ndo maana kuambia kwamba ni kama upepo wa kisulisuli. Just assume kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2019 moto ni ule ule. Na mwaka 2014 alishinda tuzo tatu za Channel O. E bana, Channel Zero ni Channel O African Music Awards zilizofanyika kule nchini Afrika Kusini. Alishinda tuzo tatu. Tuzo ya kwanza alishinda ilikuwa ni kipengele cha mwanamuziki mgeni mwenye kipawa kikubwa. Tuzo nyingine ilikuwa ni mwanamuziki bora zaidi kwenye mtindo wa Afropop, na tuzo nyingine ilikuwa ni mwanamuziki bora zaidi kwa upande wa hapa East Africa. So alituwakilisha vizuri sana Diamond Platnumz. Na mwaka huu 2014 ndio ulikuwa mwaka wake wa kuanza kutoa taji au mataji nje ya hapa nchini Tanzania. Mwaka 2015 nakumbuka alishinda tuzo kubwa ya MTV African Music Awards maarufu kama MTV Mama katika kipengele cha Best Live Act. Diamond Platnumz alikuwa anashindanishwa na wakali kama kina Mr Flavour, kina Davido. Aliwakalisha na kuchukua tuzo hiyo katika kipengele cha Best Live Act, yani mtu ambaye akiwa jukwaani anaua isivyokuwa kawaida. Eh bana, sitaki kukupa historia ya Diamond Platnumz, lakini nataka nikujuze kwamba kwa nini nakwambia Diamond Platnumz ni kama upepo wa kisulisuli. Yani just assume kuanzia enzi zile za Kamwambie mwaka 2009 hadi leo mwaka 2019 anaendelea kuachia mawe. Du. Sio kitu cha kawaida, japo kuna baadhi ya watu watahisi bana.
Ni kawaida sana. Ebane, mwaka huu, mwaka 2019, Diamond Platnumz anatimiza miaka 10 kwenye game tangu atoke rasmi, na huenda mwezi Disemba mwaka huu 2019 basi itafanyika Diamonds Forever au miaka 10 ya Diamond Platnumz mingine tena, na huenda itaitwa 10 Years of Diamond Platnumz. So just stay tuned. Muda wote ule kuanzia sasa utajuzwa tukio hilo litafanyika wapi, muda gani na itakuwa ni lini huo mwezi Disemba. Ebane, mwaka 2019 Diamond Platnumz project yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni Tetema, ngoma ambayo alishirikishwa na Rayvanny na Vanny Boy, na ngoma hiyo ilitoka Februari 7 mwaka 2019 na ikafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Lakini mwaka 2018 aliachia ile album yake ya A Boy from Tandale, album ambayo pia ilifanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Mwaka 2019 huu mwezi April tarehe 22 aliachia project yake ya kwanza kabisa, anaizungumzia ngoma ya The One ambayo imefanya vizuri sana pia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Jamaa akaona haijatosha, nakumbuka ilikuwa ni June 9 mwaka 2019 huu aliachia kibao chake kingine kilichoitwa Inama, featuring Fally Ipupa all the kutoka DRC Congo. Asa inama ewe upinda mugongo. Ilikuwa ni June 9 mwaka 2019. Inama kwa Kiingereza tunaita Bend Over. Ebana, haikutosha, mwishoni kabisa mwa mwezi June aliachia kibao kingine ambacho kilikuwa habari ya mjini. Naizungumzia ngoma ya Kanyaga ambayo alitoa mwenyewe, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Lakini Inama ili 10 all over in Africa na duniani kote, sio tu hapa nchini Tanzania au East Africa. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kuendelea kuwakilisha vizuri industry muziki wetu hapa East Africa duniani kote, na amekuwa balozi mzuri sana wa lugha hii ya Kiswahili cause anatumia Kiswahili kwenye nyimbo zake ambazo zina trend sana huko international na zinasikilizwa na wazungu wengi sana. Ebane, hakuishia hapo, kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba Juni 25 mwishoni kabisa mwa mwezi June aliachia ngoma yake ya Kanyaga ambayo ilifanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Septemba 7 mwaka 2019 akaachia ngoma yake ya Yope Remix ambayo pia ni habari ya mjini. Sihitaji kuizungumzia sana cause unafahamu balaa lake. Nataka nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz amechaguliwa kuwania tuzo kubwa kama Afrima, tuzo ambazo amezoea kuzichukua kama pipi miaka ya nyuma kidogo. Ni kuonyesha uzalendo we kama mtu ambaye unatokea hapa East Africa kumpigia kura Diamond Platnumz aweze kunyakua tuzo hizo. Sio tu Diamond Platnumz, hata wasanii wote kutoka hapa East Africa ambao wamekuwa nominated kwenye tuzo kubwa, wapigieni kura, mpigie kura ili kusudi watu kutoka hapa East Africa tuwe proud na wasanii wetu. Mimi ni moja kati ya watu ambao natamani sana kuona siku moja tunawazidi wale wenzetu wa kule magharibi mwa Afrika, cause right now wanatunyanyasa sana. So siku moja tuwapige bao. Ebane, kitu kilichonikutanisha hapa siku ya leo, naomba nikujuze sasa ni kuhusu project mpya ya nguli huyo ya muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, inayotarajiwa kuachiwa hivi karibuni, na hakika kwamba itafanya vizuri sana. Diamond Platnumz ametujuza kwamba anaenda kuachia ngoma mpya muda si mrefu kuanzia sasa, baada ya Harmonize pia kutangaza balaa lake kwamba ataachia. Diamond Platnumz alishatangaza kitambo kwamba ataachia. So muda wote ule kuanzia sasa ategemea kuona project mpya ya nguli huyo ya muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, ikiwa mtaani. Na as you know, kila ngoma ambayo anaitoa inakuwaga ni upepo wa kisulisuli, yani ikipita haiachi mtu, inachukua kila mtu. Naomba nisiongee sana, it's your time now. Na kama nawe ni moja kati ya watu ambao unaisubiria kwa hamu hiyo ngoma, basi tegemea kuisikiliza au kuiona hiyo ngoma muda si mrefu. Balaa jipya hilo. Itakuwa ni upepo wa kisulisuli, ukipita hautaacha mtu, kama Kanyaga ilivyopita na watu, kama Inama ilivyopita na watu, kama The One ilivyopita na watu. Tegemea pia kuona project yake mpya ikipita na watu kama wote. Naomba nisiongee sana, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba. Ni follow Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Download application yetu ya Middlesimba katika Google Play Store right now. Bye bye. Till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.